Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamezoea kusikia watu wanaongea kwa kukoroma koroma, kwa kufokafoka, ndio waamini kama kweli ni ujumbe wa Mungu. Lakini Musa niko hapa siko kwa namna hiyo ya kufokafoka. Ninaongea kwa utaratibu, ninaongea taratibu, unanisikia, hutaki kunisikia, kaa hivyo hivyo. Unaamini kwenye watu wanaokoroma, hauamini kwa watu wanaoongea taratibu, kaa hivyo hivyo. Sawa. Amen. Leo nataka nikwambie namna ambavyo Bwana alinitumia pesa kwa M-Pesa. Amen. Nafikiri umesikia hapo. Yesu alinitumia pesa kwa M-Pesa. Amen. Yesu alinitumia M-Pesa. Umesikia hiyo? Ushawahi kusikia hiyo? Bwana ndio Bwana mambo yote. Amen. Ila tu utashangaa, lakini Bwana alinitumia kwa M-Pesa. Sikumbuki kama ilikuwa ni 50,000 au ilikuwa ni 100,000. Lakini nilipoipokea ile message ilikuwa ina utofauti. Amen. Ilikuwa na utofauti kidogo. Japo imeandikwa M-Pesa, lakini ilikuwa na utofauti. Maelezo yake yalikuwa ni tofauti huku chini. Amen. Na mimi nikajua kwamba ni Bwana. Nikasema M-Pesa hawana message ya hii, ila huyu ni Bwana amenitumia pesa. Yaani huyu ni Yesu amenitumia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae. Ya Mungu ni mengi bado hujamaliza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo kwa hiyo message fupi ili ujue makuu ya Mungu, ujue ni wapi tumepita, sehemu tulizopitia. Amen. Mambo ni mengi lakini sio yote tunaokushuhudia hapa. Mengine utakutana nao kanisani, kwenye ibada, hivyo. Amen. Mungu akubariki sana.